Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Utawala wa Trump utaidhinisha uuzaji wa silaha kwa Israeli zenye thamani ya karibu dola bilioni 6. Taarifa hii imeandikwa na Wall Street Journal. Kulingana na watu wanaofahamu suala hilo, ikulu ya White House inahitaji idhini ya bunge kwa ajili ya mpango huo ambao unajumuisha dola bilioni 3.8 kwa helikopta 30 za AH-64 aina ya Apache na dola bilioni 1.9 kwa magari 3250 yale ya kijeshi. Maafisa wa utawala wa Trump walielekeza pendekezo la kwanza kwa Congress karibu siku 30 zilizopita. WSJ ilisema licha ya kusikitishwa kwa Rais Donald Trump na uamuzi wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuwashambulia maafisa wa Hamas nchini Qatar, utawala huwa haujaacha kushinikiza kuidhinishwa kwa mauzo ya hivi punde kwa Israeli. Lakini ikiwa uuzaji huo utaidhinishwa, huenda ikachukua miaka 2 hadi 3 ili silaha hizo ziweze kuwasilishwa Israeli. Silaha hizo zingelipwa na ufadhili wa kijeshi wa kigeni unaotolewa na Marekani kulingana na nyaraka. Israeli inanunua silaha zake nyingi zinazotengenezwa Marekani kwa kutumia pesa za walipa kodi wa Marekani ambazo zinakuja kupitia mabilioni ya dola katika msaada wa kijeshi wa kila mwaka. Umeelewa? Nilishawahi kuambia hivi, ukisikia Marekani anakuambia kuwa anatoa idhini ya uuzaji wa silaha kwa Ukraine, nilishawaambia, alisema kuwa Ukraine itapata msaada wa silaha. Niliwaambia Ukraine ni mkopo. Niliwahi kuambia wakati ule kabla Trump hajalipuka kuja kuanza kuwadai. Niliwaambia hapewi bure, anadaiwa yule. Kwa hiyo Ukraine alikuwa anapewa, anayepewa silaha bure ni Israel. Sasa umeona hili tangazo linavyosema kuwa wanaidhinisha uuzaji wa dola bilioni 6 silaha, lakini mwisho zinasema silaha hizo zitalipwa na ufadhili wa kijeshi wa kigeni unaotolewa na Marekani. Maanake kuwa Israeli hawezi kununua silaha kwa Marekani. Marekani anamgawia Israeli silaha za bure kwa sababu Israeli inapokea kutoka kwa Marekani kila mwaka kiwango cha 3.8 bilion dola ndio anazitoa Marekani. Yaani katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita Marekani imeongeza maradufu na imetoa kiasi cha dola zaidi ya bilioni 25 kwa Israeli, zaidi ya dola bilioni 25 kwa Israeli. Sasa pale Marekani anapokuambia kuwa eti hii anauziwa Israeli, hiyo ni hadithi ambayo sio ya kweli. Leo kuna rafiki yangu mmoja alinipigia akaniambia, hebu niambie Marekani anafaidika nini na Israeli? Nikamwambia nitakutajia kimoja tu ambacho Marekani anafaidika nacho kwa Israeli. Marekani alimtengeneza Israeli awe vile pale Mashariki ya Kati. Yaani Israeli alitengenezwa awe threat Mashariki ya Kati ili Marekani aweze kufanya biashara nzuri na Waarabu. Kwa sababu Waarabu hawana tishio. Marekani alimtengeneza Israeli akawaaminisha Waarabu Irani ni tishio ili aweze kuwauzia silaha, kama alivyofanya kuwafanyia wazungu wenzake kuwa Urusi ni tishio atawavamia, akawauzia silaha. Kwa sababu uchumi mkubwa wa Marekani unaendeshwa na makampuni makubwa ya silaha. Kama dunia ina amani, na nani ambaye hanunui silaha za Marekani? Marekani uchumi wao watauendesha vipi? Ukiangalia kuwa silaha za magharibi, mfano za Marekani, ndio silaha ghali duniani. Sasa nani mwenye uwezo wa kuzinunua? Hakuna, ni Waarabu wenye kesh, hawa ndio wenye uwezo wa kununua. Sasa ukitaka kuamini ninachokuambia kuwa Marekani kamtuma Israeli akashambulia Qatar. Hapo hapo Marco Rubio anatoka kwenda Qatar kusaini mkataba mpya wa ulinzi na ununuzi wa silaha na Qatar. Kwa tishio la nani? Kwa tishio la Israeli. Kama kungekuwa hamna tishio la Israeli, biashara ingekuwa ngumu, si ndio? Maana yake kuwa Marekani amemtengeneza kusudi Israeli akae hapo Mashariki ya Kati, awe tishio kwa Waarabu na asiwe na amani kabisa na Waarabu na awe mchokozi, ili Waarabu wa kila wanapohisi tishio, kwa sababu wengi wana vikwazo vya kununua silaha kwa wengine, Uchina, kununua kwa Urusi, wengi wana vikwazo, wameruhusiwa kununua baadhi ya silaha chache, lakini kuna silaha hasa zile za kimkakati Marekani anawekea vikwazo, watanunua kwake. Sasa wanapohisi tishio wanaenda kwa Marekani. Tishio la Waarabu ni nani? Ni Israel. Israel ni nani? Israel ni Marekani. Kwa hiyo yani Marekani yeye mwenyewe anawatisha na yeye mwenyewe anawauzia silaha. Yani pale watapokuja kuamka kwenye usingizi watajiona kuwa tulichelewa sana, tumekuwa wajinga muda mrefu. Kwa hiyo nilimjibu nikamwambia Kitu kimoja ambacho Marekani anafaidika na Israeli ni uwepo wa Israeli Middle East, yupo kimkakati, kwa sababu waliomzunguka Israeli wana hela, Waarabu wote pale wana pesa na fedha nyingi Marekani anaichukua yeye kutoka kwa Waarabu. Pale wanapohisi tishio wanaenda kutafuta ulinzi. Ulinzi sio wa bure, ni ulinzi wa kulipa ambao unapatikana kwa Marekani ambaye ni baba wa Israeli.
Rahby Digital, haki na ukweli.